Na gavana wa kaunti ya Mombasa Abdulswamad Nassir ameagizwa kuwasilisha ripoti ya kina ndani ya siku 7 kuhusu mpango wa elimu na bajeti ya kaunti. Agizo hilo limetolewa na kamati ya seneti ya elimu ambayo imekosoa usimamizi wa elimu katika kaunti hiyo kufuatia takwimu zinazoonyesha utata kuwa asilimia 80 ya wanafunzi katika kaunti hiyo hawafikii vyuo vya elimu ya juu. Mwenyekiti wa kamati hiyo Seneta Betty Montet amesisitiza kuwa kamati hiyo inafaa kuelezwa kwa uwazi kuhusu bajeti iliyotengwa kusaidia vyuo vya ufundi. Akijitetea, Gavana Nassir amesema kuwa ana mipango ya kuwapa vijana ujuzi kupitia mradi wa Skills Mtaani.
We're going to advise the government if more needs to be done, then it should be done so that at least we take care of the agencies. Because you can imagine as we were asking the governor, where is the 80% of those who did not make it to the university? So every county has to be very, very, very careful.
The program that we have, which is the Skills Mitaani, which will be done prior to this financial year finishing. It will include people being given necessary skills, and not just the skills, thereafter given financial literacy, and thereafter as well to be equipped.